Ndugu zangu wa Tanzania, tunakuja kwenu kama Watanzania wenzenu kuzungumza nanyi kuhusu maambukizi ya COVID-19.
Ni muhimu sisi kama jamii kujielimisha na kuelewa namna ya kujikinga na COVID-19.
Awali ya yote, tunapaswa kuondoa mawazo potofu na kuzingatia maarifa tunayopewa na wataalamu wa afya nchini.
Ugonjwa huu ama kirusi hiki hakichagui na hakibagui mtu yeyote. Kila mmoja wetu yupo hatarini.
Watoto, wazazi, watu wenye matatizo mengine ya kiafya, wazee na muhimu zaidi, utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kwamba watu wenye asili za Kiafrika wapo hatarini zaidi kuambukizwa na ugonjwa huu.
Ni muhimu kufahamu kwamba unaweza kuwa na maambukizi ya ugonjwa huu na usionyeshe dalili zozote.
Kama unahisi kwamba umeonana au kugusana na mtu mwenye ugonjwa huu, tafadhali jitenge na ujiweke katika karantini ya siku 14.
Tayari nchi yetu inayo watu walioambukizwa ugonjwa huu wa COVID-19.
Vile vile, kama unahisi una dalili zozote, tafadhali piga namba dharura 199 kwa msaada zaidi.
Sasa ndio muda wa kuja pamoja kama jamii na kucheza sehemu yetu.
Watu wengi wenye maambukizi ya COVID-19 wameonyesha kuwa na dalili tofauti.
Dalili hizi ni pamoja na kukohoa, matatizo ya kupumua,
homa, kichwa kuuma, maumivu ya koo, kukosa ladha mdomoni na kushindwa kunusa harufu, misuli kuuma, mwili kuhisi baridi na kutetemeka.
COVID-19 ni janga la taifa na dunia nzima pia, lakini kwa pamoja tunaweza tukalikabili kwa kufanya yafuatayo:
Kuepuka kuwa karibu na watu walioambukizwa.
Kuepuka sehemu zenye watu wengi na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima.
Kaa nyumbani kama unaumwa au una dalili za COVID-19.
Kusafisha kwa sabuni vitu na sehemu zinazoguswa mara kwa mara.
Kuzingatia umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu wakati wote.
Kuvaa barakoa inayofunika mdomo na pua wakati wote ukiwa nje ya nyumba yako.
Muhimu zaidi, nawa mikono yako kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka kwa takriban sekunde 20 au tumia kitakasa mikono.
Watanzania wenzangu, tuungane kulinda ndugu, jamaa na marafiki zetu, kwani tukizingatia haya tutafanikiwa kupunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa huu.
JikingeNaWakingeWenzako
PamojaKatikaShidaNaRaha.
PamojaKwaMbali
TumpambaneNaCorona.